Samago, Samago, Sama Samago. Huo ni wimbo ambao ulikuwa unaimbwa na mashabiki wa KRC Genk pale Ubelgiji wakimwimbia Captain Diego, captain wa Taifa Stars, Mbwana Samatta kipindi anakipiga pale.
Watu wengi wanategemea kwamba kumuona katika EPL, ligi ambayo inatazamiwa na watu wengi kibiashara, lakini pia hata kifedha tunaweza kusema hivyo, lakini si vibaya. Kuna wachezaji wengi sana wamepita Fenerbahce, Robin van Persie alipita, Roberto Carlos alipita, lakini tunakumbuka kuna masuala mazima ya mchezo kati ya Istanbul Derby.
Wasimuone kama hata Samatta kwamba ameisha pale, wao wazidi kama ni funzo kwamba walipo sasa hivi wazidi kufanya bidii ili wavuke zaidi ya Samatta.
Kutoka Genk kwenda Aston Villa kwenda napo pale ligi ya Uturuki inamaanisha kwamba ana gain experience, unaona, na kipaji pia kinakuwa.
Aston Villa waliona uwezo wake wakamsajili, amedumu ndani ya miezi 6 tu na Villa ameweza kumtoa kwa mkopo, ameelekea kule Fenerbahce, mkopo wa msimu mmoja. Kikubwa ni kusubiri kuona, je, atafanya vizuri kule, Villa watamrudisha au ataenda sehemu nyingine.
Huenda akaonyesha kiwango kizuri kule alipo, akasajiliwa. Kuna akina nani wamepita wengi sana kule, baadaye wamerudi Uingereza.
Kile chuma ukikipa nafasi kinafanya vizuri. Kwa kimeenda Fenerbahce, tunaamini nambari 1 top scorer atakuwa ni Samatta. Na akitoka hapo sasa, au Liverpool wanamsikilizia tu, akishamuona pale watamdonoa.
Sio kashindwa. Yule hajashindwa, bali ni mfumo wa kocha na yeye hawajaendana.
Samatta na uwezo wa kufanya vizuri kule na akarudi tena Villa. Na tusimuone kama vile amefeli, tusimuone kama vile ameshindwa. Kikubwa ni kuendelea kumuombea ili aweze kupambana vizuri pale Fenerbahce, klabu yenye historia kubwa kabisa duniani, aweze kurudi England. Kama sio kurudi England, basi aende sehemu nyingine yoyote, timu kubwa, aweze kupambana zaidi. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Leonard Nyoni wa Star TV.